Amen.
Labda nilisahau tu sababu mchungaji alisema na utasema namna nilifika hapa.
Amen.
Nilifika hapa kwa ushuhuda tu ya radio.
Amen.
Nikasema nije nishiriki.
Amen. Amen. Unajua tunashukuru Mungu kwa kazi iko nafanya. Na niliwaambia hata kama malengo yetu haiko kufanya watu yote bakie mkanisa yetu. Amen. Lakini malengo yetu mkubwa ni kuhubiri habari njema. Wale wanaweza kuya tunasema Bwana asifiwe.
Amen.
Na wale ambao wataokoka na watajisikia kukamata uamuzi mpya kuingia fasi wataendelea vizuri na kulelewa hasa vizuri. Kama watapata mtu mtawasaidia kwenda mbinguni, tutakuwa tumefanya kazi. Kuna watu wanatufata Burhinyi, Ruhinja, wengine wanatufata Nord Kivu huku kote ngambo ya Kibumba na kuendelea. Wengine wanatufata huko milima huku ya Masisi. Lakini wale wote hatuwezi waambia bakie banakuwa kusanyikia hapa, watafika hapa. Bengine wanatuambia tukie tufungule kanisa kule kwa Biko. Watu mingi washalomba tufungule kanisa kwa Biko. Mimi nasema sasa kama tutafungula kanisa kila fasi, tutashindwa kuzichunga. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndio vile tunashukuru kuwa pamoja. Na siku ya leo Bwana ametupa neno tutakalozungumzia. Tuko na ujumbe ambao Bwana ametupa kwa siku ya leo. Na mimi naamini Mungu atasema na maisha yetu. Amen. Naamini Mungu hakukuleta wala hakukupa muda huu wa kusikiliza neno hili kwa bahati mbaya. Tutazungumzia namna ya kushinda kuvunjika moyo. Wafaransa wanasema comment vaincre le découragement. Amen. Naamini tuko pamoja. Na tunaweza kusema hivi ya kwamba kuvunjika moyo ni silaha ambayo adui yetu ule anayepambana nasi anaitumia ili kuwazuia watoto wa Mungu kuenda mbele. Yaani silaha ambayo shetani anatumia mara nyingi ili kuzuia sisi watoto wa Mungu kwenda mbele ni kutuvunja moyo. Découragement. Unaona katika maisha yake kama akiwa découragé, ndio nasikia wengine wanajipa sumu, benye hawayue Mungu wanafikiri aseme banamaliza mateso, kumbe ndio banaproklame kuanza mateso ya vrai vrai sasa. Basi mimi nazoea kuambia watu hii usemi anasema kumazishi, aseme aliteseka sana na magonjwa anaenda pumzika. Haiko kila mwana kufa ndio anapumzika. Amen. Kuna wengine wanakufa ndio wanaanza vrai mateso. Juu hii mateso yao kwa dunia, sasa unaweza sikia kichwa na kuluma, unakula paracetamol unalala. Mbo unasikia maumivu sana, wanakupatia hata somnifere, wanakutobola mumishipa, mashindano ya nguvu inakulalisha usingizi. Mekula kwenye wanaenda wale wenye bakuamini Yesu, hakuna somnifere, hakuna paracetamol. Mateso yao inakuwa ya ajabu. Yaani haiko kila kukufa ndio kupumzika. Wale wanaopumzika ni wale ambao wamemwamini Yesu. Wale ambao na ndio maana wanakufa bien. Nilisoma daktari mwana anasema alipima kuangalia jinsi watu wanakufa, alifanya etida, alikuwa daktari Mkristo. Amen. Alipima kuangalia namna watu wanakufaka. Aseme muma etidi yake na mapare alikuwa anatia. Alikuwa anaona watu ambao wanakufa na wanaamini Yesu na wako na tumaini ndani ya uzima wa milele. Haba banapumzika. Sasa vile Biblia inasema banalala. Basi kama mtu anaenda mkitanda anafanya kombajo alale. Kama mtu anaingia mkitanda yuko anapiganisha makarate juu alale. Eske ni kulala au anachanganyikiwa? Batu wenye banakufa na habayue Mungu wanapiganaga sana na kifo. Ndio nasikia mtu anasema juu banakuya banakuya banakuya, analalamika, anafungula kinywa. Anakufa kinywa yuko wazi hivi yuko analalamika. Na macho yote inatoroka iko naangalia hivi anasema basi bananibeba. Ile ni kukufa ya watu wenye habayue nani? Mebitu batu saya aseme Yakobo alikufa na piga magoti iko na abudu Mungu. Amen. Na mwanaweza penda akufe vile. Unakufa huko tu muadoration, unajendea huko unakutana na watakatifu. Bwana apewe sifa. Yaani kuna silaha ambayo shetani anatumia ni arme inaitwa découragement. Kuna watu tunao leo kanisani wanaingia lakini ni coquille vide. Manake ni watu habana tena kitu ndani yao, bali kutanana na maprobleme moya mkanisa, Zikabafanya babakie tu watu ya dini. Mais balishaacha bya Mungu abiko muboyi. Mais surtout balishazoea kwenda kila dimanche kukanisa, ndio naona banakuya tu. Biko banakokotana tu, wanasema twende tu, twende tu, basi tutafanya haya. Ile ni matokeo ya découragement. Utakuta wanaomba wakiwa découragé. Wanasifu kama watu wenye bako découragé. Kila kenye wanafanya wanakifanya juu malgré boy, mais habana tena ile furaha ya Mungu. Amen.
Amen, amen.
Amen. Sasa shetani anatumia hii arme inaitwa découragement. Mara mingi anagusa kwa kibinafsi wale wa Kristo ambao wanaotafuta utukufu ya Mungu katika kazi zao. Amen.
Amen.
Ili kwamba baendeleshe mbele ufalme wa nani? Wa Mungu. Shetani hana besoin ya baventurier. Ndio maana usijiulize wewe hauko sana watu yote. Katika kazi ya Mungu kuna watu wenye habana besoin ya utukufu ya Mungu. Nasema il touche particulièrement ceux qui cherchent la gloire de Dieu et qui travaillent pour faire avancer le royaume de Dieu. Parce que tuna falme mbili, kuna ufalme ya shetani na ufalme ya nani? Ya Mungu. Sasa usishangae. Oh, mbone wale boye biko wanaenda facilement, wanapitisha, wanafanya hivi, mbona habana problème. Shie sasa kuomba Mungu ndio kujiletea mkoshi. Mtu mmoja alishaniambia vile. Hivi vitu vya kuomba Mungu ndio kujiletea problème. Wewe uko tofauti nao. Kuna watu wanazunguka hapa. Ona hii watu wanawapokeaka malupango yao. Mais wewe ukisema unataka zunguruka huko na faire évangélisation, hawatakupokea vipi? Hawatakupokea na facilité. Kwa sababu mwenye iko napigana na sisi ndio mwenye iko na basaidia kazi. Notre adversaire ndio allié wao. Na usishangale wakati uko unatafuta kufanya mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yako, vitu utakayoiona shukuru na kusema mie niko shujaa. Manake Mungu anaweka roho yake juu yangu. Mimi niko batu wenye Mungu anatumainia.
Ndio.
Usifurahie maisha ya kawaida kama watu wengine wa kawaida. Usifurahie maisha tu ya kawaida kawaida. Shetani, nilisoma kitabu moja ya Bonnke, L'évangélisation par le fait. Anasema hivi, shetani prend tout le temps qu'il lui faut. Anakamata muda wote anaweza kamata juu aangushe mtu mmoja wa Mungu. Asema iko na patience sa vile kuku. Kuku ina patience, ka kuku kapata pepe. Mais kama kanalalia mayai, kana kungutaka mwezi mzima. Ni combien de jours? Si presque mwezi. 3 semaines. Kakitoka tu kidogo kanapika piga nje, kanarudia, kanafunika mayai yake. Ndio vile shetani naye kusudi ya kuangushe, iko na patience sana. Mena kitu atakuweza hapo ni wakati utapoteza, utakuwa utavunjika moyo. Wakati utavunjika moyo utashindwa omba. Utashindwa kuya kwa maombi, utashindwa kujitoa kwa mambo ya Mungu. Mambo yako yote itakuwa mekaniki. Na ndio kazi za shetani kwako. Sasa somo letu la ambalo tumelianza sasa ni kukufundisha namna gani kushinda ile vivunja moyo, ile découragement. Parce que vivunja moyo biko. Amen. Amen. Ilikuwa na mhubiri mmoja alikuwa anasema alikuwa anaombea watu sana banapona na makanseri na vingine. Kisha shetani yeye akapatia mamake kanseri. Nakumbuka siku moja tulienda ombea mamake, ananiambia sasa Mungu uko compliqué. Mimi niko naombea watu wanapona makanseri. Mimi mamangu inakatala. Sasa niko naanza ombea watu, shetani anakuwa ananiambia sasa uanzie kwa mamako. Ndio vile shetani iko na mwa. Asena anasema utakoma. Wewe ulishashindwa kumsalaba. Ulioko nafani bure. Unasikia watu kama Baidini. Aidini alikuwa anasimama mkutano, bileti viwete wanatembea, vipofu wanaona, me ye peke kona boite. Ye peke haponi, ye peke kwa hivi. Sasa shetani atatumia mambo kama ile kusudi akuvunje nini? Ye peke iko na boite. Me Mungu shetani anapasha kuwa anamkutomokea sababu anaambia sasa wewe na sio kunaponesha watu janzi yako. Et puis le diable hajiconcentre ku n'importe qui. Acha kuona watu yuko nafaa, usifurahie tunaona tu watu wana makundi manini. Haiko basi kama Mungu anayaba watu ni watu yake, shetani anayaba ni watu yangu. Ndabapata kunini?
Kama mimi natupa saa hii $100 chini na uko na desa mfuko, utapigania yeko mfuko wako au yenye chini? Sasa shetani anajua kama bale biko déjà mposhe yake. Hana combat tena nabo parce que balishaanza tumika biko. Unaweza watu wanahubiri, wanaruka, wanaimba, mais abafanye tena juu ya ufalme. Wanaanza kuwafanya contraire, kuharibu kazi ya ufalme. Sasa nataka sema kitu moja hapa. Nitazungumzia kidogo juu ya wale wapelelezi, les espions wawili. Attitude yao hapa kwenye Nombre, yani Hesabu 13 inasema hivi kwenye Nombre, Mswahili wanaita nini? Hesabu. Acha nisome hapa 13. Hesabu 13 38 na 2 inasema kitu moja hapa inanifurahishaka. Aseme Biblia inasema hapa, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa. Ya kwanza, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Unasikia hapa Farisai ase nao vile ndio nao walituona. Nataka sema kitu ya kwanza, wakati Musa aliwatuma wapelelezi hawa wapelelezi 12, wale wapelelezi walienda kule na waliona kweli vile venye viko wanasema. Ils ont vu exactement vile venye biko wanasema, ila kulikuwa kati yao watu wa 10. Nasema watu wangapi? Ambao walidécourager taifa la Mungu. Mabale 12. 10 baliona, wote baliona vitu sawa. Na wote walifika mumungini mo. Ndio maana mimi naambia usifurahie kuona vitu sawa vile watoto biko naviona. Wewe ona vitu vile Mungu anaviona.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Unaokiona vitu sawa vile watu ya kawaida na macho ya mwili, utakuwa découragé, hautafanya kitu. Niko nafundisha koma kushinda découragement. Kuna wakati nilikuwa naanza mimi naingia mkilte, mie peke na bibi yangu. Mimi naimba, tunaabudu. Watu wa mkartie yetu biko nasema hapa no bafariseri. Si batoke baende junga na kanisa kingine. Watu mwili mtakuwa mnakia mnasumbua sumbua watu. Lazima tufanyie makelele. Tunaamini kama kuomba haiko kelele. Lakini kitu ilitufanya tuendelee kudumu na mpaka sasa ni kwa sababu tuna uhakika katika ule mwenye alituita.
Ndio.
Mimi niko na uhakika na ule mwenye aliniita, ambaye Sara anasema katika ile yote Sara aliamini ya kwamba mwenye alipana promesse iko fidèle. Amen. Amen. Mwambie mwenzenu usiangalie vitu gisi dunia kuna viangalia. Kwanza bangisema sasa tuangalie vitu gisi dunia na viangalia. Wa kwanza mwenye angeacha kufanya arche alikuwa Noe. Wewe wazi uliongea na Mungu, Mungu akakupa na matériel yote na matériel ya construction. Akakupa provision na vitu yote. Mais pendant 120 ans hauréussir hata kuingiza watu mwele projet. Sauf batoto yako na bibi. 120 ans. Noe hakujenga 2 jours. Alijenga safina miaka 120 na kuendelea. Samuel anakuya anajenga safina. Bo, safina ya 120 ans. Sijua Samuel ilikuwa inaviharibisha tena naanzia vya mupi. Amen. Ilikuwa alipasha kuwa découragé na kusema siku Mungu bandu. Kwanza alisema vitu ya mamvula. Mvula sio njoo ni yanyeshaka. Iko naniambia vitu mwenye watu hawata comprendre, ndio maana watu hawanifuati. Parce qu'il arrive des fois un message ya messager aieleweke na kizazi kenye iko ndani yake. Il faut Mungu amtafutie watu ambao ni wa ile ujumbe ambao wameitwa kuelewa Mungu ametuma wafanye nini. Sio unanifuata mzuri?
Haiko kila mtu kuna neema alienda mu désert Saint Jean Baptiste, batu wakaacha mwingine bakakuya. Kisha Yesu anawapoze question, mlinda tafuta nini? Mtu mwenye anavala maveste au nini? Watu biko najitrompe banazana sisi tukitengeneza sana. Unalo niko naangalia ku Facebook mimi nacheka. Mafoto mingi ya kanisa biko natuonesha huko nyuma. Biko naonesha tu kumbele kwa wanatia marido. Ndio watu washa kama specialiste mu marketing sa Airtel. Unanifuata vizuri? Uko unaona watu franga yote inaishia mu marido na nini? Na natia mabitu mwa vya kuangara. Mimi naisema tena, ukiona mtu kuna ku Facebook vya kuangara tu, maana yake hayue Mungu ni nani? Parce que Mungu haiko tu ngeli ngeli. Amen. Amen. Est-ce que tuko pamoja? Est-ce que c'est facile utie Facebook photo yenye unavala kilote na pasuka? Au pabiatu inaenda lupengo huko naambia Mungu yuko mwema. Parce que watu wanaenda sawa sawa na dunia vile na Madama anajua wakati mwa nilitia nilikuwa muhema hapa. Nadhani muliona. Nani mwaliona ile hema yangu ya mzuri? Wakati Mungu alinitia muhema hapa. Nilikuwa naikala mkahema pale kwa naona ile nyumba iko kahema ka kwa change kulere mingi mingi. Kuko fasi kalikuwa vert, fasi kalikuwa na mweupe, na fasi nyingine kulikuwa manjanja ya kuoza iko mélange na za mupya. Alafu sasa mimi nikala kwangu na madami iko naanika mangojo. Hatuna ko tunaweza tia lukamba. Juu ukitia lukamba itakokota kanyumba. Huko naogopa pua ya manguo isikatingiza. Sasa mimi nakaposte ku Facebook, mimi nasema mimi nashukuru Mungu sababu mimi nikala kwa nyumba mimi natulia. Mtumishi bwana ananiambia, "Est-ce uko normal? Est-ce uko normal?" Unaweza kushinda découragement ni kuitika kwa situation vile Mungu anakutia mwayo. Ukishaitika situation shetani atakosa mishale. Sana sukuma mishale anakuja kwanza wewe ulisha comprendre. Mais na malgré ku comprendre unajua kama kuna Mungu mwenye anafanyaka vitu vibadilike. Ndio mwenye niko natembea na yeye mwenye kesho haitafanana leo. Wanao watu wakikubali usemi wa shetani watashindwa kumpendeza Mungu. Amen. Amen. Amen.
Amen, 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 amen.
Ah, kale kahema kalikuwa kama jaribu. Hakuna fene. Usikuwa nasema mingi mingi. Kuna bahubiri wanasema mingi juu Mungu ayabafundisha.
Ndio.
Oh, mimi siwezi kala hii. Mungu anaweza kutosha hapa na kubeba ngungu. Anakutia munyumba yenye hauna shangala. Unakuwa wa mwisho mwa ile village. Mais hayasema Mungu anakuacha. Mungu angali na wewe. Amen. Amen. Au wapelelezi 12 balikuwa watu bili wanaona vitu tofauti. 10 ndio majorité kama vile dunia iko naona leo. Maana nilikuwa nasema habari za Noe. Amen. Yenye majorité yote ilimuona ni fou. Uvie kona fani. 120 ata wepeke. Bulo ya 120. Na malgré ça, mvule na nyesha miharesiri kuingiza mo batu. Muliingia mo combien de personnes? 8. Kazi ya 120 munaingia 8. Sasa katika dunia ule mtu anaeshua na réussir. Amen. Mnijibia ule mtu katika dunia wakifanya statistique na evaluation, nyie watu mnatumika mu ONG mtasema nini? Échec. Mais ça Mungu yeye anafanya evaluation anasema réussite 100%. Kisha anamutia mubaero ku Hebreu anasema watu wenye dunia ingipasha kuwa nao, anasema no, anajivunia no. Anaingia msafina bila découragement na watu yake wenye aliingia waona na manyama na watoto yake na manini na Mungu yeye peke anafunga mlango tena nao hakuifunga. Mungu yeye peke anafanya nini? Mvule inanyesha 40 jours. 40 jours. Noe iko mule tu bila kuperdre courage. Na naamini kama Mungu iko Mungu tu. Anasikia si washanga biko nakufa kule nje ba oncle. Biko lalamika no mtoto wa kuwa baba, mtoto wa dadangu baba. Fungula anasema basi mimi nilifunga. Amen. Amen. Basi mimi nilidhani wewe unadhani wewe hata mimi Pasteur Desire nikifunga mlango mimi nasikia tateko lalamika nje. Mimi naweza iacha si mimi nafungula na mai inaingia mule. Na tunaharibisha mpango wote ya nani? Sasa kuna vitu vingine ifo Mungu avifunge yeye peke na akivifunga kuna maombi ya pastor mwenye anaweza vifungula. Unaona watu biko wanacheza na Mungu. Mungu haiko jouet yetu. Mungu hatuna mamlaka juu yake. Mungu akifunga hakuna mwenye anaweza fungula. Anasemaga yeye peke anashushaka na anainua. Kama Mungu anasema mimi nataka kushusha, atakushusha avec onction. Magari mapete yote anaitosha kumabega, unajiretrouver huko bobolia. Shara kwambia mimi ole niko nafaa kazi. Unadhani ni facile kusema amen? Mnijibie ni facile kusema amen?
Mungu yuko multi system. Mungu, unajua mimi naambia watu kuna kuhubiri injili ya hadisi na kuna kuhubiri injili huko mshahidi. Huko temwe una vivre Mungu vile anakupitisha watu mkisomo na hakuna kutricher. Sasa hii university ya Goma, ye mtu anapata diplome na kwenda kwa masomo hata siku moja. Unanifuata vizuri? Mungu hawezi fanya vi. Unaingia chike yake iko na kupitisha moya na ukifaa erreur Mungu akuruchasa unaereshwe. Anarudisha nao kukipusi. Amen. Bwana tusaidie. Nasema kitu moya hapa. Hao wapelelezi wa 10 waliona sawa na wenzao 12. Amen. Ila ndani yao mlikuwa Kalebo na Yoshua ambao waliencourager watu ya Mungu. Unajua encouragement huwezi ipana kama état ya cœur yako haiko bien disposé. Amen. Na ili kwamba uwe na encourager watu inahitajika kwanza moyo wako jinsi uko mbele za Bwana. Na pili inahitajika uwe mtu mmoja ku Mungu ke kujiappuyer ku circonstance. Amen. Na vita ulio nayo. Unao kijiappuyer ku circonstance hawezi fanya mapenzi ya Mungu. Kama unajiappuyer ku circonstance utavunja watu yote moyo. Ndio mimi napendaga Moize. Moize sasa anafika mbele ya Mer Rouge. Watu wote wanalalamika. Banasema Moize njoo ulituletea hivi. Eh? Mbona Farao anatumalizia hapa na hakuna njia? Bengine wanasema umwe tungekufia hata Egypt. Moize kama vile leader mwenye anajiappuyer ku Mungu hakulia sana watu wengine. Alifanya parole ya foi, haikukuwa révélé, hakuconsulter Mungu. Unaona Mungu akikutuma kuna madéclaration za fanya ya imani mais sipinge neno la Mungu. Moize anasimama anasema nyamanzeni kimya. Anawaambia Bwana atawapigania, nani mtanyamaza? Msiogope. Hawa wa Misri mko naona hawa mko na maadversité mingi. Mais kitu cha kwambia ukwe na assurance ni kujiappuyer ku Mungu. Si Mungu ndio appuyer. Amen.
Amen.
Amen. Ndio maana David anasema les autres s'appuient sur leur char, wengine wanajiappuyer ku dolari, dolari. Na kwambia dolari. Kwanza hivi franga banaweza videmonetiser na unashangala. Amen. Mimi anasema mimi nitaliitia jina. Mara mingi tunasema mara mingi ase nitajiappuyer. David anasema nitaliitia jina parce que kuliitia jina jua alijua déjà kama mie hii jina ndio inakuwa appui yangu. Vile nilishakwa kwa hii appui, mimi nataita sei jina. Ifanye nini? Inisaidie. Mwambia mwenzenu unajiappuyer ku nini? Ukijiappuyer ku diplôme yako itakuvunja moyo grave kuona uko licencié na huna kazi. Amen. Amen.
Amen, amen.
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 Hao watu wenye waliencourager watu walijiappuyer ku Mungu. Bwana asifiwe. Na wale walikuwa na décourager watu wa Mungu walisema kitu moya, c'est un pays qui dévore ses habitants. Unasikia français? Un pays qui dévore ses
Ses habitants.
Sasa sasa tunaingia mwa hii pays na dévorer ses habitants. Sasa sisi tutakuwa kitu Bwana anasema hivi. Nous étions à nos yeux, à nos yeux. Haiko bonjo balibambia nous-mêmes, ça tunajiévaluer. Una papa usijiévaluer, usijisous-évaluer wewe peke. Amini Mungu. Bwana yu mwema. Nakumbuka Bukavu fasi mwa nilienda lomba nyumba. Mimi nilishaona vitu ya vile. Omwe batu bakususévaluer mais usijisous-évaluer wewe peke. Mimi nenda kulouer nyumba ya mzuri sana au bord du lac. Juu mimi sikuwa naitika nikale n'importe quelle nyumba. Singi kala mu nyumba nyaiko pembeni ya mai niko nasikia kahewa. Mais sasa kumi Mungu anakutosha na muya mai anakutia na hauna nyumba na anakutosha na muya hauna nyumba na kutia mumusonge muhema. Na angali tu nani? Baira ananiangalia anasema unakia tafutia nani nyumba. Maanake ananiangalia na nipima, anaona kama ile nyumba haiko niveau yangu. Una dunia inaharibika hata makanisa. Leo banaanza watu ya Mungu juu ya gari anasimamisha mbele ya biro ya Pasteur Malkia ona, juu ya nguo za anavala na juu ya vile iko. Mimi Mungu aliniambia siku moja akaniambia usifanye si watu vitu uko nafanya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Ule mtu ananiambia uko unatafutia nani nyumba, mimi nasema mie peke. Ananiambia unafanya kazi gani? Pala anapenda yeye kanda aweza kulipa. Sasa mimi naambia niko pastor, ndio akavunjika moyo lote. Akasema bwana atakuwa ananiletea maombi. Sasa atakuwa ananiletea sema maombi nisaidie. Mais aba boy haiko mtu ndio anaba sous-évaluer. Mais bo peke banajiangalia, imani ikitoka mu mtu na mtu akivunjika moyo na vya bure vinakuogopeshaka.
Ndio.
Uko naogopa juu ulishakuwa kwa découragé. Kama hukukuwa découragé, kama hauna boga. Jina la Bwana libarikiwe. Aseme et à nos propres yeux. Aseme nous étions à nos yeux et au leur comme des sauterelles. Jepeke kumacho yetu tukajiona panzi. Ase nabo balituona vile vile, nani alikwambia balibaona vile? Mimi nabauliza nani aliwaambia balibaona?
Vile.
Una vile uko unajiona katika imani na njoo vile utajiharibisha wewe peke.
Amen.
Wanaita watu watakuwa ba PDG ile entreprise, unasema watu yote wanaita Yesu kwa mimi. Sasa watasema uisie nyo ndashimama. Amen. Amen. Ndio maana Paulo alimwambia Sauli aseme hata wewe peke ulikuwa unajisous-estime kwa macho ya Israeli. Ndio maana siku alitetea Sauli roi alijifuchika mu mayane. Juu aliwa mu watu wenye wanaweza fanya la roi kama abezi jikoroga kukia kwangu. Sasa Samuel alisha contrôler fasi yote, hakuna roi. Banda tosha bwana chini ya nini? Sasa sio ndio roi lakini uko unafanya nini pale? Amen. Mwambia mwenzenu attitude yako itadefinir wewe ni nani kesho. Ase bwana hata na shepeke tunajiona tuko mapanzi. Bana proclamer supériorité ya adversaire. Unao kijisous-estimer na una proclamer supériorité ya adversaire, unakulisha kufa. Amen. Kuna mtu ananifuata?
Ndio.
Mwambia mwenzenu usijisarau. Waliona tu mauvais côté ya ile pays, mais abakuproclamer côté ya mzuri. Baliona côté tu mwe banajiona mapanzi, mais bale batu mimi nadhani baliposha umbwa imani na kusema Moize alituambia Mungu alimwambia ile nchi inajaa maziwa na asali. Parce que pale déjà balisha viona, balisha vionja hapo. Et puis na hapa kwa yuko wanaambia watu wanakia na matunda. Juu alianzia kwa kuambia kweli ile nchi sasa vile Mungu alisema na Moize inala maziwa na asali. Ona matunda yamo bandugu. Hembe ya Plaine de la Ruzizi haipime na ile. Ni hembe nyoko na kula unasikia mai uko na kumwangiko unasema kama uko na kiu ya mai unakata kiu. Bali baone ile na bajiapuye kwa ile baseme vile Mungu ndio alituambia na tunaviona. Kuna vitu utaona na utavikula kwa sababu hawaitiki venye Mungu alisema. Kuna mtu ananifuata?
Ndio.
Amen. Amen. Baliona tu bashujaa bajea, habakuona mahembe na maziwa na asali. Amen. Habakukuwa nasema tena ukweli. Balikuwa na exagérer mu discours yao. Tuko pamoja? Aski vile venye balikuwa nasema eske ni kweli? Eske mimi nawapoze nani mwenye aliona? Mwenye aliona na mwenye aliwaambia kama nabaona saa mapanzi. Eske kwanza waliyua hata biko mwele mwingine. Juu bangiyua kama nakia wapeleleza bangibacha barudie. Mungu yuko anabafunika na protection yake, wanaingia mwinchi ya adversaire. Mais adversaire abafai kitu, wanatoka kule na nguvu. Sio wanasema na bo peke walikuwa natuona saa mapanzi. Ndio vile saa David anataka kuambia, anaambia Goliath, anaambia Samuel, Sauli. David anaambia Sauli, sasa anampresentia mtu alisema atapiga Sauli. David anamwangalia na msuzesi, akampima. Unako watu, kwa watu wanapimana.
Ndio.
Hata mwa kazi ya Mungu, Bakristo mingi habana Roho Mtakatifu. Ndio maana ba pasteur ba aventurier bashinda kwa banabadanganya. Anaenda kwa anakopesha koti mbili ya mzuri. Anaenda pale kutora na kamata ko jipe ya bien. Sana simama mbele ya kanisa na iko nasema tu vile yeye anekana mkitande banatia na telecommande. Sana balomba makuta, mnasema huyu hawezi kumpa 50. Huyu ni wa kuanzia kumasa. Amen. Parce que batu baongozwe na nani? Na Roho Mtakatifu. Sauli anaangalia David anasema petit. Est-ce qu'on a yule mwanataka wanataka pigana naye?
Ule ni anapigana vita depuis jeunesse yake. Nani aliwaambia kama Goliath? Eske kuna mtu alipiganisha Goliath, Goliath akampiga? Munijibie, mu Biblia mnaona pako Goliath iko na défier Israeli. Kuna siku hata mmoja alisimama kwa jina la Mungu akatante naye na akapigwa. Bongo. Découragement na boga ilibafanya baingie mushimu.
Ndio.
Hakuna mwalieseye. Mais ça David anatokea parce qu'il s'appuyait sur Dieu. Samuel, Sauli na anamwangalia sana, mimi nilikuwa sasa bataletea mtu wa mrefu sa Goliath. Haiko vitu ya mrefu. Haiko vitu ya bujea, ni vitu ya imani. Je croyais que devant moi ndaona mtu mmoja jitu moya. Mimi anaona kapeti moya kanamwangalia anasema lakini petit. Est-ce qu'on yule bwana? Depuis ko mtoto anakuwa combattant, guerrier wa zamani. David anamwangalia anacheka anasema aseme ule Mungu mwenye aliingiza dubu na simba mikono yangu ataweka na huyu incirconcis mikono yangu. David anashtuka anasema huyu alishaua simba na ursi aka kapeti. Anasema ule Mungu ataweka ule mtu asiyetahiriwa mikono yangu ndakata kichwa yake. Kwa usemi mwingine jua aliproclamer mbele ya go bila arme yeko na majue yeko nasema takatana vichwa. Eske ukipiga mtu lijue kichwa inaweza katika? Amen.
Amen.
Mais alijua kwamba ile silaha uko nazo ndio zinatumikisha. Sasa mimi nisha unajua usione vitu sasa vile watu yuko na viona. Wakati tunatafuta kuonekana sasa vile dunia iko inaona vitu, tutashindwa kufanya vile Mungu anatutuma ku
Ndio.
ona vitu vile Mungu uko na viona.
Amen.
Usikuwe découragé. Arme ya kwanza itakufanya usikuwe découragé. Usiangalie vitu saa watu. Angalia ile yenye Mungu anasema juu ya situation yako. Amen. Kama uko katika vita, amini neno nasema ils nous feront la guerre, mais ils ne nous vaincront pas. Amen. Amen. Kama uko katika magonjwa unataka kufa, we useme hivi. Aseme par ses meurtrissures, kwa kupigwa kwake. Tena usiseme sa perroquet, uiseme na unaiamini. Hata Mungu angekuwa anataka kuambia sasa vyote vilishaoza, unaambia vya mpya vitakui. Amen. Mungu anakuangalia anasema huyu ni fu. Bwana asifiwe. Hapana tu ya buperroquet, mais ya imani, hapana ya kuigaiga tu. Ni bongo papa leki. Mama mwa alituencourager sasa tunafika Kenya. Mimi nadhani walikuwa découragé. Na sasa tulipita mule mu salle d'urgence kulikuwa watu mguu kwa hivi na mkono kwa hivi. Unaona mtu kuna pumulia tumba chini unasema hapana, hapa niko kufa tu. Tulikuwa napanda mu ascenseur na mama mwevi wa kutengeneza pale, tuwe kama ni wapi. Juu tulimdebria akatumuonaka. Akatuambia msiogope. Mungu atabasaidia. Utapona. Ah. Sasa tunaacha panda na ndugu mule tusha toka mu ascenseur. Ule mtu anatuambia hivi anatoka wapi? Utasema haiko message wa Mungu ule. Mnapenda watu watingizike. Unadhani kutabiri ni kutingizika? Watu wadhania prophecy ni kutingizika, mtu anatingizika, anabana mkanda vikombe vilishaanza anguka, aseme roho anashuka. Nani alikwambia ndio unabii? Ile kwa bubandi. Amen. Amen. Mungu seko nasema hakuna hakoke na makata. Na hafanana vile mzoea kuona machumba yenu ya maombi. Mungu anaweza sema hata anasema kwa njia yote. Kuma circumstance unaweza kuwa tuko na live anakuambia niko pamoja na wewe.
Ndio.
Unasema asante. Nishasikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna maneno yenye Mungu akisema na wewe uiamini. Na mimi nasemaka mbele twende Kenya na mbele tupate miracle. Mimi Mungu aliniambiaka ananiambia mwambia Papa Leki aanze leta si yeye ilikuwa. Mimi sizoe vitu ya vile. Mimi akaniambia njia itamponesha. Mwambia kila franga atafanyikiwa akuletee dîme kwa uaminifu muombe. Mimi nasema iski biko na rapport gani na guérison hivi? Nikamwambia frère, est-ce que ulitaka deux fois na tuyapata miracle? Amen. Tena haikuwa tena mimi nakwambia haiko basi mimi niliwaambia obéissance hailombe machiffres. Bwana asifiwe. Ndio maana mwa kanisa siwezi kusema hata siku moja mtu asitoe 100 francs. Nani anabaloga kusema vile? Mtu anaweza kuwa na 100 francs njoo économie yake yote. Kwanza hana mai, hana alimeti na hana chumvi. Mimi anawaletea 100 francs kwa haiko analetea Mungu kuta haiko ndio analetea. Oh, bali sema mwa kanisa kuna kutosha 100 francs. Ili ni nani anabambia vile? Ni kanisa yako ni ya Mungu.
Amen. Kusikia venye Mungu anakuambia vitachange maisha yako. Venye Mungu anakuambia vitachange historia ya maisha yako. Unaona vitii. Ona vitu vile Mungu uko unaviona. Unajua Mungu alikuwa complètement absent mu déclaration ya wale watu. Ile déclaration ya wale 10, Mungu hakukuwa. Kwa hiyo mimi nataka malizia ni hapa. Wale wenye waliencourager watu ya Mungu, kitu cha kwanza balikuwa watu wa kiroho. Mwambia mwenzenu walikuwa watu ya kiroho ambao walimtegemea Mungu. Amen. Na walioamini ya kwamba maadui zao wote wataanguka chini yao kwa sababu biko na Mungu. Ndio iliwasaidia. Amen. Tena ni watu benye balikuwa na utiifu katika imani, bakibaze imani yao juu ya tumaini walio nao ndani ya Mungu. Ndio maana wanasema hivi, wakasema hivi, Dieu aseme si Dieu nous est favorable, amen, il nous mènera dans ce pays. Si Dieu nous est, hakuna kitu kizuri kama Mungu kuwa favorable ni kwako. Oh, Mswahili wanasema nini pale? Iko kwenye versi gani pale? Soma pale chini. Ngoja nipaangalie. Kwenye versi hii 14-18. Amen. Kitabu cha Hesabu 14 14:8 samani. Ikiwa Bwana atatufurahia, mwambia mwenzenu mimi napenda na mimi Bwana anifurahie. Atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Habasemi hata wale bajea. Mungu habana declaration ya bajea wao ya banini. Habakuona bajea bo, mimi baliona maziwa na asali. Mwambia mwenzenu ona vitu vile Mungu anaviona. Wewe sasa banaingia mwele pays, bale disi wenye habana imani ba kudécourager, banaona bajea. Mais bale batipe bawili bo banaona maziwa na asali. Si Dieu nous est favorable. Na alikwambia kama situation yako unapitia kama Mungu anakia kumaliza bongo yako. Ile yenye Mungu alisema ni kweli. Banasema kitu kunefu. Aseme lakini muasi Bwana. Kumbe kitu itakufanya ingine ushindwe ni kuasi Mungu, kudesobeire Mungu. Mwambia mwenzenu esko ngano obeire Mungu. Désobéissance itakufanya uwe na woga na uwe na découragement. Amen. Aseme lakini msimuasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi. Musiwaogope. Haleluya. L'ombre qui les couvrait, ile uvuli yenye ilikuwa inafunika wale matipe ilishabatoka. Sio vile tuko tunaona, hatuone sawa badisi. Tuko tunaona kwanza maziwa na asali. Dede, tuko tunaona ile uvuli, habana ombre, hakuna mwenye anabafunika. Aseme hawa watu ni chakula yetu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kisha watu hawana imani bakainua sauti. Amen. Tuko pamoja. Tutaendelesha asubuhi. Unaona saa yetu inaisha. Tutaendelesha maombi ya asubuhi. Aseme uvuli ilikuwa inabafunika, omba Mungu akufunike na uvuli yake. Kitu ili distingue Israeli na mataifa ingine, aseme presence ya Mungu ileta boga, ileta panique mkaa adversaire, mkaa adverse. Ndio maana sasa wale wapelelezi tena waliingia pale kwa walikutana na kahaba. Kahaba alibapa revelation moja yenye mimi nafurahi yake. Anaitwa nani? Rahabu. Akawaambia unayua boga yenu ilishatukamata huku na Mungu alishawapa hii hii. Amen. Sisi tulishasikia habari zenu vile mko mnasabote watu. Hapa mnaona tuko mwei mwingine. Kuko lupango, me tuko na boga moya. Na Mungu alishawapa hii na mimi nawaambia na mie, sawa na baba hiyo msinisahau. Unaweza ponea mubatu ya imani kama unaamini venye Mungu alisema.
Akaambia sawa, juu ya hii kitendo unafanya utatia insigne kwa nyumba yenu. Na ukamate familia yako yote mwingie mwa ile nyumba. Mwambie mwingie familia yako yote mwingie mwa ile nyumba. Weka familia yako yote mwa ile fasi ya sécurité. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Maana temps ya visitation imekuya sasa, il faut familia yote ikuwe mule. Bwana atafanya. Boga gani uko nayo? Nani alikwambia kama vile vinye uko napitia vingine habayavipitia? Batu balivipitia na vikakuwa ushuhuda. Na leo biko nasimama wanatémoigner grandeur ya Mungu. Kuna yako kushuhudia iko tofauti na kuvivre épreuve. Amen. Amen. Sasa niko makale kahema kangu. Nilikuwa natia tu kiti pale na niko napokea watu. Basi mimi haya ya nini? Mbona wewe unasikia tu haya kwa watu kwenye uko juu ya nini? Ambaka sai mwangu mnaka mwangu hamuna viti, si mnajua vile. Amen. Mwangu hamuna viti havinigêner. Mimi najua wakati Mungu anataka tavileta. Kwa sababu priorité kwangu sasa haiko kuuza viti. Niko na priorité za mingi juu ya kazi ya Mungu, hata nikikala kukasonga ya nigêner. Na ukikuya mimi nakupa kasonga bien. Mimi nakutilia mimi najua Mungu mwenye niko naye, kila kile mimi nahitaji kwa wakati wake atakileta. Tena mzuri, hapana kutricher. Ah, hakuna tricherie kwa Mungu. Ukitajiletea laana. Utakuwa nekala kiti ya cuir, mais unaikala hapo na uko na mateso. Sio nakumbuka kwa kilitoka roho inapasuka. Mais kama Mungu anafanya vitu vinakuwa moraha. Uliza mwenzenu, wewe priorité maisha yako saa hii ni nini? Tungiwa priorité yenye Mungu anapenda tuone priorité kama maisha yetu tashitula watu siku inakuja. Kuna watu wenye balishitula dunia ni watu wenye baliwa kuyua venye Mungu anataka bafanye. Haiko watu wenye baliwa fanya vitu mzuri. Mais balipenda balifanya venye Mungu anataka ba hata babifanye mzuri, mais banafanya venye Mungu alibatuma kufanya na Mungu angalia yake perfection sa vile obéissance. Sio unanifuata mzuri? Amen. Amen. Tutasimama tushukuru Mungu. Tutakwenda kushukuru Bwana, kumwambia asante kwa neno la siku ya leo. Najua kuna kitu Bwana amesema nao na amekwambia kwamba bado kuna tumaini. Usikuwe découragé, ile ulionayo inapita. Kuna historia mpya, page mpya inaenda kufunguka ndani ya maisha yako. Haleluya. Tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee, tembea Bwana, tembea Bwana, tutembelee Bwana, tutembelee. Oh, tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Mfalme, tunakuomba tembea Bwana, tembea Bwana, tutembelee Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe kimbilio letu, ni wewe wakati wa shida, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, oh, ni wewe, oh, ni wewe, oh, ni wewe. Weka mkono wako juu, mwambia Bwana asante kwa neno lako. Mwambia Bwana asante kwa kuwa umegusa tena maisha yangu, umenigusa tena kupitia ujumbe huu. Baba, tunalibariki jina lako. Tunasema asante kwa kuwa umetembelea watu wako, umetutembelea tena Baba. Umelituma neno lako kwetu lipate kutuponya. Uko Mungu waweza, uko Mungu mwenye nguvu zote. Wewe ni juu ya yote na katika yote.
Wewe ni mfalme tena mkombozi wa maisha yetu. Ubarikiwe Mungu asiyeshindwa, uinuliwe wewe, maana unatosha, maana uko wa ajabu, uko mwema, Mungu unayefanya mambo makubwa, Mungu unayesaidia wanyonge, Mungu ambaye umetuita kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Saidia baba huu, saidia mama huu, saidia kijana huu. E Bwana, zidisha imani yetu katika wewe. Asante, maana shetani ameshindwa kwa jina la Yesu, ameshindwa kwa jina la Yesu. Amen.